Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadihi wa tamassaka bisunnatihi ila yaumiddin. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alu al-hazna idha shi'ta sahla. Sahhil alayna umurana kullaha وعلمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا ما ينفعنا برحمتك يا أرحم الراحمين. واغفر لمشايخنا ومن علمنا وتعلم منا برحمتك يا أرحم الراحمين. واختم لنا بالسعادة يا ذا الجلال والإكرام. أما بعد, tunaendelea na darsa yetu ya tafsiri ya ayat za ahkam katika Qur'an tukufu kupitia tafsiri ya mwanachuoni Sheikh Muhammad Ali As-Sabuni. Tumefika ukurasa 144, al-hukmu athalith, hukmu ya tatu. Ma huwa as-safaru almubihu liliftari, ni safari gani ambayo kisheria inamhalalishia mtu kula katika mwezi mtukufu wa Ramadhani mchana. Wa amma safaru almubihu liliftari faqad ikhtalafa alfuqaha fihi ba'da ittifaqihim ala annahu la budda an yakuna safaran tawilan ala aqwal. Anasema wanazuoni wametofautiana ni safari gani ambayo inamhalalishia mtu kula mchana wa Ramadhani, baada ya kuwa tayari wanazuoni wamekubaliana kuwa safari iwe ni refu. Hiyo wamekubaliana iwe ni refu. Taban urefu unatofautiana, pengine atatuchambulia zaidi na ataeleza maneno ya wanazuoni. Kwa hiyo inshallah tusiutangulie wakati, tusome kilichokuwepo kwanza. Kama kutoka kumepungua kitu nimekiona mimi maeneo mengine, basi inshallah nitakieleza. Qala al-Auza'i, amesema mwanachuoni al-Imam al-Auza'i, as-safaru al-mubihu lilfitri masafatu yawm, safari inayomhalalishia mtu kula mchana wa Ramadhan ni safari ya siku moja. Waqala Shafi'i wa Ahmad, Imam Shafi'i na Imam Ahmad bin Hanbal rahimahumullah, imepokewa kwao wamesema huwa masiratu yaumaini wa lailataini wa yuqaddaru bi 16 farsakhan, bi 16 farsakhan. Wakasema kuwa ni matembezi ya siku mbili, yaumaini wa lailataini, michana miwili na usiku miwili, na inakadiriwa ni 16 farsakhan, inakadiriwa kuwa ni farsakh 16. Waqala Abu Hanifa wa Thawri masiratu 3 ayamin bilayaliha wa yuqaddar bi 24 farsakhan, ni masafa ya siku tatu mchana na usiku kwa muda wa siku tatu, nayo ni farsakh 24. Hujjatul Auza'i, hujja ya mwanachuoni al-Imam al-Auza'i, anna safara aqal min yawmin safaru qasirin qad yattafiqu lilmuqim. Tumeruka eh? Waqala Abu Hanifa wa Thawri, Imam Abu Hanifa tushasoma sasa. Hujjatul Auza'i. Kwa hiyo kataja kauli ya Imam Shafi'i, Imam Ahmad na Imam Abi Hanifa na Imam Thauri pamoja na Imam Thauri, na akataja mwanzo kauli ya Imam al-Auza'i. Sasa anajenga hoja. Hoja gani aliyoitumia mwanachuoni al-Imam al-Auza'i? Anasema anna safara aqalla min yawmin safarun qasirun qad yattafiqu lilmuqim, safari yote iliyokuwa chini ya siku moja Hii hata mtu aliyekuwa mkaazi wakati mwingine anaweza akenda. Walghalibu anna almusafira huwa alladhi la yatamakkan min arrujui ila ahli fi dhalika alyawm, na ghaliban msafiri anakuwa hawezi kurudi kwa siku ile, kwa ile safari yake aliyoenda kwa watu wake. Fala budda an yakuna aqalla muddatin lisafari yawmun, kwa hiyo inapasa kuwa muda wa uchache kabisa wa safari iwe ni siku moja, hata yubaha lahu alfitr, ili ahalalishiwe kuwa ale mchana wa Ramadhani. Hoja ya Imamu Shafi na Ahmad bin Hanbal anna safara ash-shar'i huwa alladhi tuksaru fihi as-salah. Wao wakasema safari ya kisheria ni ile ambayo mtu anaweza kupunguza sala. Wa ndio neno kasilioni uzuri. Wa taibu al-yawmi al-wahidi yashulu tahammuluhu, na tabu ya siku moja ni wepesi mtu kuibeba akastahimili. Amma idha takarrara at-ta'abu fi al-yawmayn fa innahu yashukku tahammuluhu fayunasibu ar-rukhsa. Ama ikiwa ni siku mbili, hapa sasa atakuwa na machofu ambayo si rahisi, ni vizito kuyabeba, anastahiki kupewa ruhusa na kuchukua wepesi. Thaniyan, ma ruwiya an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam annahu qala ya ahla Makkah la taqsuru fi adna min arba'ati burad min Makkah ila Asfan au Asfan, enyi watu wa Makka msipunguze sala chini ya masafa haya burda nne kutoka Makka mpaka Asfan. Qala ahlu lugha wa kullu baridin arba'at farasikh. Hii burad ni jamu ya barid, na kila barid moja ni farsakh nne, na arba'atu burad itakuwa ni farsakh 16, fayakunu majmuu 16 farsakhan, ni farsakh 16. Maruya an Ata, hoja yao ya tatu thalithan ni riwaya ya Ata annahu qala Ibn Abbas aksuru ila Arafa faqala la, je, nipunguze sala ninapokwenda Arafa? Qala la. Faqala ila marri Dhahran faqala la, je, mpaka maeneo ya Adh-Dhahran? Akasema la, walakin aksur ila Jidda wa Asfan wa Taif, je, kwenye Jidda na Asfan? Akasema huko na uksur ila Jiddata wa Asfan wa Taif. Qala al-Qurtubi, mwanachuoni Imam al-Qurtubi anasema walladhi fi al-Bukhari, na riwaya iliyopokewa katika Sahihi al-Bukhari, wa kana Ibn Umar wa Ibn Abbas yuftirani wa yaksurani fi arba'ati burad wa hiya 16 farsakha, nazo ni farsakh 16. Wa hadha huwa al-mashhur min madhhab Malik rahimahullah, na hii ndiyo kauli yenye iliyokuwa imeshuhurika katika madhhabi ya Imam Malik. Waqad ruwiya anhu annahu qala aqalluhu yawmun wa layla, na inasemekana imepokewa kutoka kwake amesema kuwa uchache wake ni siku moja, yaumun wa laila, usiku na mchana. Wastadalla bihadith la yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir, si halali, akajengea hoja hadithi hii inayosema si halali kwa mwanamke anamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, tusafiru masirata yaumin wa laila illa wa ma'aha dhu mahramin, akasafiri masafa ya usiku na mchana ila awe na mahram yake. Rawahu al-Bukhari. Hujjatu Abi Hanifa wa Thauri, hoja ya Imam Abi Hanifa na Imam Ath-Thauri. Taban hizo alizotaja zote ndio hoja alizozitumia Imam Ahmad bin Hanbal na Imam Ash-Shafi'i. Upande wa Abi Hanifa, wahtaja Abu Hanifa bi anna qawlahu ta'ala faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu yujibu as-sawm walakinna taraknahu fi thalathati al-ayyam lilijma' ala ar-rukhsati fiha amma fima dunaha famukhtalafun fihi fawajaba as-sawmu ihtiyatan au ihtiyatiyan. Imam Abi Hanifa akataja aya hiyo, Faman shahida minkum ash-shahra, atakayekuwa ni mkaazi wakati mwezi unaingia basi aufunge. Anasema yujibu sawm, hii aya inawajibisha kufunga kwa mtu aliyekuwa mkaazi, si msafiri. Walakinna taraknahu fi thalathati al-ayyam, lakini sisi tukaacha kwenye zile siku tatu, lilijma' ala rukhsati fiha, kwa sababu ikiwa wamekhtalifiana kwenye moja, wamekhtalifiana kwenye mbili, inabidi kwenye tatu kwenda juu, hapa itakuwa ijmaa, wote wanakubali. Sawa? Kwa hiyo kwa kuwa wote wanakubali kwenye hiyo, sisi tunakwenda kwenye ile ijmaa waliokubaliana. Hii waliotofautiana sisi tumeiacha. Fawajaba itibari thalath safaran shar'iyyan. Kwa hiyo warukhas la tu'lamu illa min ash-shar'i, na rukhsa haiwezi kukisiwa, inajulikana kupitia sheria. Sheria ndio itakayosema hapa pana rukhsa na masafa fulani ndiyo rukhsa. Thaniyan, wahtajja biqawlihi sallallahu alayhi wasallam yamsahu almuqimu yawmun wa layla walmusafiru thalathata ayamin wa layaliha. Mtume sallallahu alayhi wasallam akataja katika kupangusa, rukhsa ya kupangusa, akasema aliyekuwa mkazi basi kwa muda wa siku moja usiku na mchana, yani safari za papo kwa papo za usiku na mchana hizi zote bado anaambiwa mtu kuwa ni muqimu, hajatoka hasa maeneo yake. Lakini siku tatu mchana wake na usiku wake, faqad ja'ala ash-shari'u illata al-mashi thalathata ayyam as-safar, illa ya kupangusa hizo siku tatu imejaliwa ni katika safari. Warukhas la tu'lam, naam, fawajaba, naam, fawajaba itibaru thalath safaran shar'iyyan, ikawajibika tuzingatie kuwa siku tatu ndiyo safari ya kisheria. Tumefahamiana eh? Faqad ja'ala ash-shari' illat al-mashi thalatha ayyam as-safar warukhas la tu'lamu illa min ash-shar'i, na rukhsa hazijulikani ila kupitia sheria. Kwa hiyo sheria imetaja kupangusa na rukhsa imepewa kwa muda wa siku tatu. Kwa hiyo siku tatu ndiyo safari hiyo. Thalithan, wa biqawlihi alayhi salatu wassalam la tusafiru imra'atun fawqa thalathati ayamin illa wa ma'aha dhu mahramin. Vile vile imetaja siku tatu, sawa eh? Kule juu imesema la yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir tusafiru masirata yawmin wa layla, lakini hapa imetaja thalathata ayyam. Fatabayyana anna thalathata qad ta'allaqa biha hukmun shar'i, kwa hiyo ikabainika kuwa ile tatu sheria, hukumu ya kisheria imefungamana nayo ile idadi ya siku tatu. Wa ghairuha lam yataallaq fawajaba taqdiruha fi ibahati alfitr, na nyingine hazijafungamana nazo, kwa hiyo ikawajibika kuwa iwe ni kipimo hicho ndiyo sahihi cha kuhalalisha kula. Qala Ibn Arabi fi tafsiri Ahkamu al-Quran wa thabata an an-nabi sallallahu alayhi wasallam annahu qala la yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir an tusafira masirata yawmin wa layla illa wa ma'aha dhu mahramin. Amesema Imamu Ibn al-Arabi katika tafsiri ya kwenye kitabu chake cha tafsiri ambayo anaita Ahkamu al-Quran, wa thabata, imethibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ametaja yawmun wa layla illa wa ma'aha dhu mahram. Wa fi hadith safaru thalathati ayyam, faraa Abu Hanifa anna as-safara yatahaqqaqu fi ayyamin yawmun yatahammalu fihi an ahli wa yawmun yanzilu fihi fi mustaqarri wal yawmu al-awsat huwa alladhi yatahaqqaqu fihi as-sayr al-mujarrad farajulun ihtata wa zada wa rajulun tarakhasa wa rajulun taqassara. Sawa eh? Akasema kwenye hadithi hii pametajwa siku tatu. Imamu Abu Hanifa ameona kuwa safari inafanikishwa katika siku tatu. Yaumun yatahammalu fihi an ahli, siku moja anabeba kuibebea watu wake, na yaumu nyingine katika sehemu atakayoshuka na utulivu wake, na yaumu ya tatu ni awsat, iko kati na kati, Nayo ni yatahaqqaqu fihi sayr almujarrad. Hapo tena mtu anapiga hasa, anatembea masafa ya kweli kweli, yani anatembea masafa kabla hajatoka eneo la watu wake. Akimaliza usiku mmoja au mchana na usiku, hapo sasa atakuwa yuko kati na kati. Kwa hiyo hapo tena anatembea muda wa siku moja usiku na mchana, hapo atakuwa yuko kwenye safari ya kweli kweli, sawa eh? Kwa hiyo siku ya tatu itakuwa ni siku ya kufika eneo lilokuwa husika, sawa eh? Kwa hiyo anasema wal yawmul awsat huwa alladhi yatahaqqaqu fihi as-sayr al-mujarrad farajulun ihtata wa zada wa rajulun tarakhasa wa rajulun taqassara. Mmoja akafanya ihtiyat, akaona twende siku tatu zote, mwingine akaona bwana tuchukue ruhusa, mwingine akaona tuchukue hata ile kwa ndogo, sawa. Aqul, anasema mwanachuoni baada ya kuleta akwali za wanazuoni tofauti, anasema yeye sasa, umuru libadati yanbaghi fiha lihtiyat, katika mambo ya ibada tunapaswa kujiwekea akiba. Maanake tunapaswa kufanya vitu vitakavyotuweka sisi pahali salama, sawa eh? Yaani mfano watu wametofautiana, sasa mtu akitia wasiwasi umetoka udhu au haujatoka, lakini mwanzo alikuwa nao, kwani maji si yapo? Yapo, katie udhu. Kwa hiyo ihtiyat ni kutia udhu tena, akiba ni kwenda kutia udhu tena, sawa eh? Ili kutoka katika ile mvutano. Kwa hiyo anaitia udhu yule ihtata lidini, huyu amejiwekea akiba ya ziada, ametafuta kitu kilichokuwa hakina chembe ya wasiwasi, ndio amefanya. Tumefahamiana eh? Walamma thabata anhu sallallahu alayhi wasallam man'i almar'a min as-safar masirata thalathata ayyam, na kwa kuwa imethibiti Mtume sallallahu alayhi wasallam kamkataza mwanamke asisafiri safari ya siku tatu peke yake. Wa thabata yawmun wa layla wa kilahuma fi sahih, na vile vile imethibiti masaa 24 pia akakataza, na zote kwenye Sahih Bukhari. Lidha kana al-amal bi thalath ahwat. Sasa tufate ipi? Siku tatu au tufate siku moja? Jawabu, kauli ya kufata ya akiba ni ipi? Tatu, moja, tatu. Tumefahamiana eh? Ikiwa inasemwa inawezekana moja ikawa sahihi, mwingine akasema madamu kataja moja alafu masaa 24 na kataja masaa 72, haya 72 sisi tutakuwa hatuna na wasiwasi nayo, kwa sababu haya 24 atakuwa ashafanya nini? Yashaingia. Sawa eh? Sasa kwa kuwa kataja hii na kataja hii, ina riwaya hadithi nyingine inatuonyesha wazi ni kuwa yakiwa masafa chini ya muda huo yatakuwa yako nje. Sasa hii tatu na chini ya tatu, sasa hapa lazima kutakuwa kuna wasiwasi. Sasa kama kuna wasiwasi, bora tuchukue nyingi, tatu. Kama ilivyokuwa kwenye sala, akiba siku zote unachukua nyingi, unachukua kidogo, unachukua kidogo, uchukue nyingi. Sawa eh? Yaani ukitia wasiwasi, hii rakaa ya tatu ya nne, sawa eh? Huendi kwenye ya nne, unahesabu ni bwana, hizi tatu tu, acha niongeze na ya nne, kwa sababu ukichukua ya nne na ikiwa ilikuwa ni tatu sio nne, kwa hiyo ushaleta mapungufu kwenye ibada yako, na ibada inajengwa katika uhakika, na uhakika hapa ni kushusha adadi, sawa. Lakini katika makatazo uhakika ni kuchukua lililokuwa kubwa zaidi. Sio, tumefahamiana eh? Lidha kana alamalu bithalath ahwat, kwa maana hiyo kufanyia kazi ile kauli ya siku tatu ni bora. Falaalla ma dhahaba ilayhi Abu Hanifa yakunu arjah, wallahu a'lam. Anasema shekhe, mimi naona kauli ya Abu Hanifa ina nguvu zaidi, Allah ndio mwenye kujua zaidi. Fahamiana eh? Haya. Alhukmu rabi. Taban hapa hakutaja yani kiwango, lakini nilichokikuta katika maandishi wametaja kilomita 84.
Sasa sijui teknolojia au mazingira ya sasa yatakuwa yana nafasi gani katika vitu hivi. Sisi tumefahamiana eh? Kwa sababu Mtume swalla sallam kasema asisafiri mwanamke fil yaumi masafata yaumin wa laila, sawa eh? Masafa ya kutembea mtu usiku na mchana, sawa eh? Illa ma dhi mahramin minha au zawj. Sasa kuna treni nje huko, achilia mbali ndege, kuna treni ambazo zinatembea kwa muda wa saa moja, unaweza ukaambiwa kilomita 300, sawa eh? 400. Na pengine mtu ameajiriwa, usichukulie kwetu sisi hapa, chukulia watu kama China huko. Ndio kuona mara moja kuna treni inatembea spidi kubwa sana, sijui ilikuwa ngapi, kama 500 kilomita per hour. Alimbadi kiufupi inatembea masafa, yani spidi yake ni kubwa. Na hata ukitizama kwa kwetu sisi mfano hapa tulipo, sijui lakini kuna baadhi ya maeneo mengine, nchi nyingi tu ambazo zilizokuwa zina masafa kidogo, basi unakuta mtu anakwenda masafa madogo, yani anatumia muda wa saa moja, lakini kakata masafa kilomita ni nyingi, yani kilomita 85 ni jambo la kawaida tu kuzikata kwa saa moja, sio tena thalathata ayamin. Sio tumefahamiana eh? Na taban hikma ya sheria imeweka maksudi kuwa mwanadamu, mwanamke ni mtu wa hishma, sawa eh? Na kiumbe ni dhaifu ambaye anaweza akafikwa na mitihani tofauti, sio tumefahamiana eh? Yaani kubwa ni mwanamke stara na hishma yake, hicho ndio kinachochungwa kikubwa, sio tumefahamiana. Sasa hivi tunakuta wanazuoni wanatoa fatwa tofauti, kwa sababu masafa sasa hivi yamekuwa hayana tena hesabu zile hesabu za zamani. Hesabu zile za zamani kwa sasa hivi hazipo. Yaani mtu anaweza akaingia kwenye ndege, mumewe mfano yupo Nairobi, sawa eh? Sio Mombasa, Nairobi, na pengine kutoka hapa mpaka Nairobi ni saa moja pengine na nusu, wastani kama hivyo. Na mtu amepanda kwenye ndege, just kuingia kwenye ndege tu na kufika kule, sawa eh? Si safari tena inayohesabiwa ya thalathati ayyam, ijapokuwa masafa yake ni makubwa zaidi ya pengine ya kilomita 1000, sawa eh? Au pengine chini ya kilomita 1000 kidogo, kwa njia za anga inakuwa chini yake kidogo, unaweza kuikuta pengine 700 au 600. Sasa ala kuli hal, wanazuoni wanakwenda na uchambuzi mwingi sana. Nilichokikuta kuwa wanazuoni ruhusa ya kupunguza sala wameiweka kwenye masafa ya kilomita 84. Kwa maana hiyo, kwa Zanzibar yetu hii sisi hakuna safari utakayokwenda ukapunguza safari, unless iwe safari hiyo mtu katoka Nungwi kaja zake mpaka hapa, kaja mjini kumchukua mtu, sawa eh? Kenda zake mpaka Makunduchi, sawa eh? Huku kilomita 60 takriban na huku kilomita 65 takriban, kama sikosei, hesabu iko kama hivyo. Na kinachotizamwa ni safari ya kwenda, ile safari moja tu ndio inayotizama hizo kilomita, sio kwenda rudi, ni ile moja tu ya kwenda. Wallahu a'lam. Alhukmu rabi', tunaenda kwenye hukumu ya nne. Hal al-iftar lilmarid walmusafir rukhsa am azima? Swala, je, hukukula mchana wa Ramadhan ni rukhsa au ni azima? Sawa eh? Wanauliza swala. Dhaba ahlu dhahiri ila annahu yajibu almarid walmusafir an yuftira wa yasuma iddatan min ayamin ukhra wa annahuma law sama la yujzi'u sawmuhuma liqawli ta'ala faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra wal ma'na fa'alayhi iddatun min ayamin ukhra wa hadha yaqtadi alwujub wa yaqulu laysa min albirri as-siyamu fi as-safar wa qad ruwiya hadha an ba'd ulama as-salaf. Sawa eh? Nini maana rukhsa na nini maana ya azima? Sawa eh? Rukhsa ni kitu ambacho man shaa sama wa man shaa aftar, au man shaa akhadha biha wa man shaa tarakaha. Sawa eh? Lakini ukisema azima, falaysa lilinsani fiha khiyar, hana sasa yeye chaguo la kuchagua. Ndio maana yake azima. Azima maana yake ni kitu wewe umelazimishwa, huna la mafara laka minha, huna njia ya kukimbia, lazima ufanye tu. Sasa wanazuoni miongoni mwa hao al-Imam al-Dhahiri, ahlu dhahiri hao wao wanasema kuwa mgonjwa na msafiri lazima ale. Kwa nini? Anasema kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatoa amri, faman kana minkum maridan au ala safarin, atakayekuwa mgonjwa, imethibiti sasa mgonjwa hali yake si nzuri, sawa, au ala safar, au yuko safarini, fa iddatu min ayamin ukhra, anatakiwa ale aje kulipa huko mbele. Kwa hiyo wao wamechukua dhahiri ilivyo, sawa eh? Na wakachambua wakasema wal maana fa alayhi iddatu min ayamin ukhra, analazimika aje kulipa huko mbele. Wa hadha yaktadhi alwujub, na hii ni amri, na amr ina maana ya kuwa ni wajib. Tulisema huko nyuma al-amru yufidu alwujub illa biqara'in au biqarina, illa pawepo karina. Wakati hapana karina, kwa hiyo inawajibika ale aje kulipa. Na kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, laisa min albirri as-siyamu fi safar, si katika wema mtu kufunga akiwa safarini. Taban hiyo safari iliyotajwa, yani ukishakuwa wewe kwenye safari, kwa maana ya safari, basi natakiwa ule na kula, sio ruhusa, bali ni azima. Sawa eh? Na wanaosema hivyo wanasema mpaka kusali nayo ni azima, sio ruhusa. Na wana hoja ya nguvu sana. Hoja yao ya nguvu wanasema hajapatapo Mtume sallallahu alaihi wasallam kusali kamili katika safari zake zote, hakuna riwaya hata moja. Wanasema wanazuoni hakuna riwaya hata moja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kenda safari halafu lam yajma au lam yaksur au salla tamaman au akasali amezitimiza, hajafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wakatafsiri moja kwa moja hii ni azima, na wakasema haifai mtu safarini akatimiza, anatakiwa asali vile vile alivyosali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wakaongezea ile hadithi inayosema sallu kama raaitumuni usalli, na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye safari kasali hivyo, hakusali vinginevyo. Tumefahamiana eh? Wadhahaba aljumhur wa fuqahau al-amsar ila anna al-iftar rukhsa. Wanazuoni jumhur ya wanazuoni wa kifiqhi pia katika miji tofauti wamesema ni rukhsa, fa inshaa aftar wa inshaa sam, wakasema anayetaka atakula, anayetaka atafunga. Je, wana hoja? Wastadallu bima yali, wanazo hoja. Hoja zao ya mwanzo nini? Qalu inna fil aya idmaran taqdiruhu fa aftara fa alayhi iddat min ayamin ukhra. Wao wamefanya takdir na wale wamefanya takdiri vile vile, sawa eh? Wale wamesema fa alayhi iddatu min ayamin, na hii inamaanisha kuwa yajibu alayhi aliftar thumma yaqdi iddata ayyam aliftar, sawa eh? Lakini hapa wakasema takdiri ya maneno faman kana minkum maridan au ala safarin fa aftara, wanasema maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inaonyesha hapa takdiri ya kilugha iko hivi: aliyekuwa ni mgonjwa au msafiri halafu akala kwa sababu ya safari au ya ugonjwa, fa alayhi iddatu min ayamin ukhra, sawa eh? Wakajenga hoja.
Wa huwa nadhir qawluhu ta'ala, hii inafanana na kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faqul nadrib bi'asaka alhajar fanfajarat. Sawa eh? Faqul nadrib bi'asaka alhajar, tukamwambia piga kwa bakora yako, lipige hilo jiwe. Fanfajarat, likapasuka. Takdiri ya maneno kuwa Nabii Musa baada ya kuambiwa lipige, tumia bakora yako, fadarabaha, akalipiga, au fadaraba, akapiga, fanfajarat, pakapasuka ile michirizi, minha 12 aina. Sawa eh? Kwa hiyo takdiri fadaraba fanfajarat. Wakadhalika faman kana minkum maridan au ala safarin, sawa eh? Faaftara faiddatu, faaftara faiddatu, sawa eh? Na mfano faman kana minkum maridan au bihi adhan min ra'sihi fafidyatun. Hii fafidyatun hapa ay fahalaka fa alayhi fidyatun. Walidmaru fi lquran kathirun la yunkiruhu illa jahil. Na idmar kama hizi kwenye Quran za baadhi ya maneno kufupishwa yakaondoshwa ni nyingi sana, sehemu nyingi sana, mifano inaweza katolewa mingi sana, na hakanushi hayo ila aliyekuwa jahil, mkaidi tu au muanid. Sawa eh? Ilikuwa uzuri hapa kusema muanid, manake jahili mtu ni mjinga, lakini kuna wengine anakuwa muanid. Sawa eh? Au jahilun au muanidun, au pengengezewa au muanid, ima hajui ima ni mkaidi. Sawa eh? Au jahidun, au mkanushaji, hataki tu kukubali ukweli, hataki kushindwa. Sawa sawa na Firaun, wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa, walikanusha tu kwa ule ukanushaji wao wa ukorofi tu, lakini nyoyo zao zilikuwa zina yakini 100% hichi sahihi, huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hii ni miujiza sahihi. Walijua hasa kama alivyojua Abu Jahal na wenziwe, walijua hasa na Walid ibn Mughira na wengineo, walijua kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ni mtume wa haki, lakini wakakataa. Dalili yao nyingine, wastadallu bima thabata an nabii sallallahu alaihi wasallam bil khabar almustafid annahu sama fi safar. Halafu iko dalili ya kuwa kuna hadithi tena, hii khabar, yani hiyo hadithi mustafid imeenea sana kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa safarini amefunga. Sawa eh? Wa bima thabata an Anas qala safarna ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi Ramadan falam ya'ib as-saimu ala al-muftiri wala al-muftiru ala as-saim. Tulisafiri sisi masahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye mwezi wa Ramadhani, yule aliyefunga hakumwaibisha na kumdharau yule aliyekula. Ah, we mroho kweli bwana, wewe kustahimili bwana, mwezi wa Ramadhani apoteza fadhila. Hakuna aliyesema hivyo, sawa eh? Wala almuftiru as-saima, wala aliyekula hakumwaibisha yule aliyefunga. Yani unataka kujifanya shekhe mkubwa, ushapewa ruhusa alafu wewe unataka kujifanya mcha Mungu. Hakuna huyu alimlaumu huyu wala huyu alimlaumu huyu, kila mmoja alifanya ule wepesi wake tu. Tumefahamiana eh? Kwa maana hiyo hoja ya hapo kuwa funga katika safari kuacha ni ruhusa na sio azima. Tumefahamiana eh? Waqalu inna almarada was-safar min mujibati al-yusr shar'an wa aqlan. Hoja yao nyingine wakasema kiakili na kiuchambuzi wa mambo ya kisheria kuwa maradhi na safari ni miongoni mwa vitu vyenye kuwajibisha uwepesi wa kisheria na wa kiakili, kuwa huu ni wepesi. Fala yasihu an yakuna sababan lilusr. Kwa hiyo kama ni wepesi umewekwa huo, haijuzu kuwa ile ruhusa ikawa ndio sababu ya Ya kupewa watu uzito kuwa lazima ufanye hivi. Wa amma ma stadalla bihi ahlu adh-dhahiri min qawlihi sallallahu alayhi wasallam laysa min albirri as-siyam fi safar, fahadha waridun ala sababin khas, wa huwa anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ra'a rajulan yudallal wazihamu alayhi shadid. Wanasema hii hadithi kweli ni sahihi, imesemwa kuwa sio katika wema kufunga kwenye safari, lakini kulikuwa sababu, una sababu maalum, sawa eh? Ijapokuwa kuna kaida ya wanazuoni wanasema al-ibratu bi umumi al-lafdhi la bi khususi as-sabab, lakini anasema sababu ipo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona mtu kafunikwa, yudhallal, kafunikwa, jua alishamchosha, amefunikwa, yani amefunikwa hivi kivuli, amewekewa kivuli, wamemtafutia kitu angalau kama kivuli. Wazihamu alayhi shadid, na watu wamemzunguka wengi, sio kidogo. Fasala anhu, akauliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapo pana nini? Huyo mtu ukafanya nini? Faqalu saimun ajhadahu al-atashu, fadhakara alhadith, wakasema huyu saim ajhadahu al-atashu, ay at'abahu al-atash, ay atisha kathiran fa asbaha mut'aban, amepatwa na kiu kubwa na amekuwa taabani sana, taabani. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema laisa min albirri asiyamu safar, kufunga kwenye safari kwa mazingira kama hayo, kuwa mtu wewe una huwezi kustahamili, hali ya hewa hairuhusu, sio katika wema. Na kweli ufikiria mazingira huko, chukua juzi na jana tu, hali ya hewa iko vipi? Yaani kijua kama kile, majasho yanakutoka kisawasawa, alafu chukulia wewe umo katika safari, unatembea kwenye mguu, kwenye mabasi, kwenye nini, alafu wewe manake ile hali da. Sasa hapa kufunga wema uko wapi Sheikh? Umekuwa unajitia adhabu juu ya adhabu, maana unapata kiu iliyokuwa iko nje ya uwezo wako mwanadamu. Mwenyezi Mungu amekupa ruhusa, ichukue, fanyia kazi. Qala Ibn al-Arabi fi tafsiri, Ibn al-Arabi anasema katika tafsiri Ahkam al-Quran, anasema waqad uziya ila qaumin inna in safara fi Ramadan qada samahu au aftara. Imepokewa kutoka kwa, imenasibishwa kwa watu fulani, akisafiri mtu katika mwezi wa Ramadhan qadahu, basi alipe siyamuhu au aftarahu, samahu au aftarahu. Ipo waliosema kuwa mtu akifunga kwenye safari, insafara fi Ramadhan, anatakiwa alipe samahu au aftara, ikiwa amefunga au amekula. Wa hadha la yaqulu bihi illa dhuafa al-aajim. Wako waliotoa kauli hii ambayo kauli kwa kweli ikitizamwa kama ya maajabu, kuwa wewe kwenye Ramadhani ukifunga ukila wewe ulipe, sawa. Wakasema hii, watasema watu waliokuwa dhaifu wa lugha, al-aajim, wasiojua lugha ya Kiarabu. Fa inna jazalat alqawl wa quwwat alfasaha taqtadi taqdir fa aftara, sawa. Ile faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhar, anasema lugha iko wazi hapa, ufasaha wa lugha ya Kiarabu na uzito wake na upana wake na jinsi ilivyokuwa lugha inasema maneno machache lakini inabeba maneno mengi sana ndani yake. Hakuna maana hiyo hapa, lazima kuwa aliyekuwa ni mgonjwa au ni msafiri akala kwa sababu moja ya hizi sababu, ikawa ndio sababu akala mchana wa Ramadhani, basi huyo ndio anatakiwa afanye nini? Aje alipe, si vinginevyo. Waqad bayyana dhalika fi sharhi as-sahihi wa ghairihi, na tumebainisha huko tulipokuwa tukichambua. Alhukmu alkhamis, hukumu ya tano, Hali siyamu afdal am al-iftar? Sawa, tushatambua kuwa hukumu ya kula, je, ni ruhusa au kufunga ni ruhusa katika safari na ugonjwa, na hasa hasa kwenye safari, au ni azima. Sasa suala jingine linaulizwa, nini hali ni ipi bora katika hizi mbili akiwa safarini mtu kwenye mwezi wa Ramadhani? Hali siyamu afdal am al-iftaru afdal? Ma huwa al-afdal? Sawa eh? Katika hizi mbili ipi iliyokuwa bora? Waqad ikhtalafa al-fuqaha al-qailuna bi anna al-iftara rukhsa fi ayyihima afdal, waliosema kuwa ni rukhsa nayo ni kauli ya jamhur, lakini walikhtalifiana ipi bora. Malik ila anna siyama afdal liman qawiya alayhi. Imam Abi Hanifa, Imam Shafi'i na Imam Malik wamesema ikiwa ni mtu mashallah yuko vizuri, mzoefu wa kufunga funga sunna, sawa eh? Na anajimudu na safari anaiweza, wala haimsumbui. Haya ni mazoea, tumefahamiana eh? Kuna watu wanajipa mazoea hata kwenye maisha ya kawaida. Unamkuta mtu anafunga, tena anafunga anafanya kazi zake kikamilifu. Sasa kama mtu yuko imara kiasi hicho, basi wanasema kwake kufunga ndio bora, kwa sababu itakuwa ile dhima ameshafanya nini, ameshaiondoa. Sawa eh? Wa man lam yaqwa ala siyami kana alfitr lahu afdal. Lakini ikiwa mtu bwana yeye akiwa safarini, yeye nguvu zote zinampopotoka, sawa eh? Anasumbuka bwana, kwa uchache lazima apate maji njiani, akazie kazie kidogo njaa yake, sawa eh? Kwa hiyo huyo itakuwa ni bora kula na sio kufunga. Ama al-awwal, ama ile ya mwanzo, kauli ya mwanzo, wa antasumu khairul lakum, wamechukua kwenye kauli ya Mwenyezi Mungu, ikiwa uvota kavyokuwa kufunga bora. Ama kauli ya pili wamechukua kwenye kauli ya Mwenyezi Mungu, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kuwa yeye anakutakieni wepesi na sio uzito, sawa eh? Sasa na kwa huyu aliyekuwa funga inamsumbua, wepesi kwake upi? Kula, sio kufunga. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anataka hilo hilo ndio jepesi kwake. Famana dhalika anna alhukma yaduru maa alqudra, sawa eh? Hukumu inaenda kwa mujibu wa uwezo wa mtu. Wadhaba Ahmad rahimahullah ila anna alfitra afdal akhdhan birrukhsa. Imam Ahmad bin Hanbal yeye akasema kula ni bora kwa sababu umechukua ruhusa. Fa inna Allah ta'ala yuhibbu an tu'ta rukhasa kama yuhibbu an tu'ta azaimu. Mwenyezi Mungu anapenda vitu hivyo, akikupa ule wepesi uchukue. Wadhaba Umar bin Abdul Aziz radiyallahu anhu ila anna afdalahuma aisarahuma ala almar, yeye akasema iliyokuwa bora ni ile nyepesi kwa muhusika. Ipi nyepesi? Kwa maana ya kuwa si lazima ili suala la kuwa anaiweza au haiwezi. Yeye kasema ipi nyepesi? Huyu aliyesema anaiweza funga, lakini wepesi kwake ni upi? Ikiwa ni kila itakuwa wepesi zaidi, basi huo wepesi ndio unatakiwa, hata kama anaiweza. Si tumefahamiana eh? Na wakati wengine kwenye vitabu vya fiqh wanakuwa wanazungumza vitu vya ziada, kuwa mtu ikimjia bwana, mimi nikipewa ruhusa madamu ninaweza bwana, mimi nifunge bwana, itakuwa haifai. Akihisi ile kama uharamu uharamu, sawa eh? Basi anaambiwa bora ale, ili avunje ile itikadi ya uharamu, ili awe bado ana itikadi ya kuwa hii ni ruhusa, mtu anaweza kuichukua. At-tarjih wama dhaba ilayhi al-jumhur huwa al-arjah liquwwati adillatihim, wallahu ta'ala a'lam. Anasema yeye Sheikh Muhammad Ali As-Sabuni kuwa bwana, kauli ya jamhuri kwa hapa anaiona kuwa yeye imepatia zaidi. Taban tunamuona shekhe kuwa Anakwenda kwenye kauli tofauti. Wakati mwingine anachukua kauli ya jumhur, wakati mwingine anachukua kauli ya mmoja katika hao. Sawa, kama tulivyoona kule nyuma, kachukua kauli ya Abi Hanifa akawaacha wale wengine wote, akasema inavyoonekana hii ina nguvu zaidi. Sawa? Na mtu anaposoma machambuzi ya wanazuoni na anaporejea kwenye hoja zao, istidlalati zao, ujengaji wa zile hoja, dalili walizozitumia, ndio anavunja zile taasub zile. Sawa? Zile taasub za kung'ang'ania madhehebu ndio zinapovunjika hapo. Kwa hiyo ukisoma akwali za wanazuoni katika tafsiri tofauti, hoja walizojenga, ukasoma na usuli fiqh na machambuzi, mambo mengi sana ndani yake, basi zile taasub zinakuondoka na ile heshima ya kuheshimu wengine ndio inapatikana, kwa sababu unajua kuwa watu wana hoja na wana mashiko walioshika. Lakini kuna watu tayari hata ukimpa hoja atatafuta hoja zozote zile, ziwe ndizo ziwe sizo, alimradi lako yeye asilifate tu, kwa sababu lake anaona ndio bora. Alhukmu sadis, hal yajibu qada'u as-siyam mutatabi'an? Sasa kama mtu anadaiwa funga siku 3, 4, 5, 6, je, akizilipa alipe kwa mkupuo kama zinavyofungwa, hata kama alikula kwa siku tofauti? Sawa eh? Alivyoanza Ramadhani akaumwa siku 2 3 hakufunga za mwanzo mwanzo, na 10 baada ya siku 20 kufunga Ramadhani, 10 la mwisho akaumwa tena siku 4. Sasa je, akilipa alipe zote 6 kwa mkupuo, au inajuzu kuamua leo kesho apumzike kutwa, au Jumatatu na Alhamis atakuwa anafunga lakini kwa nia ya kulipa Ramadhani, au ni vipi? Dhahaba Ali wa Ibn Umar wa Sha'bi ila anna man aftara li'udhrin kamaradin au safarin qadahu mutatabi'an. Wanazuoni hao, inawezekana Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha wa Ibn Umar radiyallahu anhuma, wao wamesema kuwa atakayekula liudhrin, kwa sababu ya udhur wa kisheria, kamaradhin au safar, maradhi au safari, qadahu mutatabian, anatakiwa alipe kwa mfululizo. Wa hujjatu man alqada nadhiru alada, na hoja yao kuwa kulipa ni sawa sana utekelezaji. Sawa. Falamma kana alada mutatabian fakadhalika alqada, ilivyokuwa funga Ramadhani inafungwa kwa mtawalio, na hii inatakiwa hivyo hivyo, maadamu huna sababu usikate kate. Sawa eh? Na hoja nyingine ni kuwa ndio ajdar inayostahiki zaidi katika raf'i dhimmati linsan au asra fi raf'i dhimmati linsan, ni nyepesi na ni ya haraka katika kuondosha dhima. Huyu anadaiwa siku 4, akizifunga kwa mfululizo siku 4, basi ile dhima inaondoka kwa muda mdogo tu, ishamaliza kwa zile siku husika tu basi. Lakini ukijitia uwivu ukafunga leo ukaacha siku 3 4 5 wiki ukafunga, mimi nitafunga Alhamis tu, hizo siku 4 6 unazodaiwa inawezekana ukakaa mwezi mzima au zaidi ndio unazilipa. Huo uvivu. Wadhaba aljumhur ila anna alqada yajuzu fihi kaifa ma kana mutafarriqan au mutafarraqan au mutafarriqan au mutatabi'an. Wamesema kuwa jumhuri ya wanazuoni kuwa kulipa atalipa mtu atakavyoweza, kitu muhimu alipe tu, hapajashartishwa, ijapokuwa ni uzuri vile, lakini wao wanasema hapajashartishwa hilo. Wa hujjatum faiddatun min ayamin ukhra, alipe kwenye siku zozote zile. Falaya lam tashtarit illa siyam ayyam biqadri al-ayyam allati yaftaraha.
Aya zimesema alipe kwa kiwango cha siku ambazo amekula, basi haijasema zaidi ya hapo. Kile kiwango anachodaiwa ndio ameambiwa alipe, haijaambiwa zaidi, haijashartisha hivyo aya. Walaysa fiha ma yadullu ala tatabu'i, kwa hiyo hapana karina zozote zilizoonyesha kuwa lazima azifuatilize. Fahiya nakira fi siyaqi lithbat faiddatun min ayamin ukhar, alipe min ayamin ukhar, katika siku nyinginezo zozote alipe kwa kile kiwango basi. Na hii ni haija nakira katika siyaqi lithbat. Fa ayu yawmin samahu qadaan ajzaahu, siku yote atakayolipa madamu analipa itamfalia. Wakajenga hoja nyingine, wastadallu bima rawa au ruya an Abi Ubaida bin Jarrah annahu qala inna Allaha lam yurakhis lakum fi fitrihi wa huwa yuridu an yashuqqa alaykum fi qada'ihi, Mwenyezi Mungu hajakupeni wepesi katika kula mchana wa Ramadhani kwa mgonjwa wa msafiri, ili baadaye aje ampe uzito katika kulipa. In shi'ta fawasil wa in shi'ta fafarriq, wefunga ule wepesi wako kama ulivyopewa wepesi na ruhusa ya kula kwenye Ramadhani yenyewe, basi hizi siku za kawaida katika kulipa, lipa wepesi wako, sawa eh? Na hiyo kufuatiliza wakati mwingine ndio wepesi kwa watu, sawa eh? Unakuta mtu anakwambia sawa, na mimi kuzilipa moja moja, mimi nitakizifunga zifunge kwa mara moja, mimi naona hivi ndio wepesi kwangu. Na ni kweli ile nafsi inazoea na inaondosha ile dhima mara moja. At-tarjih warajih ma dhaba lil jumhur liwuduhi adillatihim wallahu a'lam. Na hapa kaendea kuipa nguvu kauli ya jumhur kwa sababu anasema dalili zao ziko wazi zaidi, wallahu a'lam. Alhukmu sabi, hukmu ya saba, au tusimame hapo. Ma almuradu min qawli ta'ala wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun yara ba'd alulama, nini maana hichi kipande cha aya wa ala alladhina, na kwa wale ambao wanaweza basi watoe fidia. Yara ba'd alulama anna siyama kana qad shuri'a ibtida'an ala at-takhyir. Kuna wanazuoni wengine kwa mujibu wa kipande hichi cha aya wakasema funga ya Ramadhani hapo mwanzo, mwaka wa mwanzo kufaradhishwa, walikuwa watu wamepewa khiari, sawa eh? Hata yule anayeweza, lakini watu ndio hawajazoea. Hata anayeweza amepewa khiari. Fakana man shaa sam, alikuwa anayetaka anafunga, wa man shaa aftar, anayetaka kula na kula, waftada, lakini atatoa fidia. Yut'imu an kulli yawmin miskinan, kila siku atalisha maskini mmoja. Thumma nusikha dhalika, ikisha kafutwa hiyo hukumu. Faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Sawa. Wa hadha ra'yu al-aktharina, na hii ndio rai za wengi ya wengi. Wastadallu lima rawa al-Bukhari wa Muslim wa an Salama ibn al-Akwa. Rai hii imejengewa hoja kwa hadithi ya Salama ibn al-Akwa ambayo iko katika Sahih Bukhari na Sahih Muslim, annahu qala lamma nazalat hadhihi al-aya wa ala alladhina yutiqunahu kana man sha'a minna sama wa man sha'a aftara wa yaftadi hatta nazalat al-aya. Hadithi nasema hivi, iliposhuka hii aya ilikuwa anayetaka kula anakula, anayetaka kufunga anafunga, anayekula anatoa fidia, mpaka ikashuka aya iliyokuja baada yake, faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Wa hadha marwiyun an Ibn Mas'ud wa Muadh wa Ibn Umar wa ghairihim. Na hii hadithi imepokewa kutoka pia kwa masahaba Ibn Mas'ud, Muadh, Ibn Umar radiyallahu anhum ajma'in. Wa yara akharuna anna al-aya ghair mansukha, wengine wanaona hii aya haikufutwa, wa annaha nazalat fi ash-shaykh al-kabir wal mar'ati al-ajuz. Hii aya inawahusu watu maalum. Wa ala alladhina yutiqunahu ina tafsiri yake, sawa eh?
Wa ala shuyukh alkabir au alkibaru fi sin, wale watu wazima ambao wana umri mkubwa, alladhina yashuqqu alaihim as-siyam ay yutiqunahu bimashaqqa, wanaiweza lakini kwa tabu na shida, sawa eh? Basi hao wamekhiarishwa wachague watakachoweza kufanya. Walmar'atu alajuz walmaridhu alladhi yujhiduhu as-sawm, ambayo funga inawapa tabu. Wa hadha marwi an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala Ibn Abbas rukhisa lishaykh alkabir an yuftira wa yut'ima an kulli yawm miskinan wala qada alayhi. Mtu mzima hawezi tena kufunga, kapewa ruhusa hiyo. Warawa al-Bukhari an Ata annahu sami'a Ibn Abbas, imepokewa Imam al-Bukhari amepokea kutoka kwa Ata kwamba amemsikia Ibn Abbas radiyallahu anhum ajma'in yaqra'u ala alladhina yutiquna fidyatun ta'amu miskin. Qala Ibn Abbas laysat bimansukha hiya lishaykh al-kabir. Hii hadithi, hii aya, kipande cha aya hakijafutwa hichi, hii inamuhusu mtu mzima. Walmar'atu alkabira, na mwanamke kizee, la yastati'ani an yasuma fayut'imani makana kulli yawmin miskina, wao watakuwa wanalisha. Wa ala hadha takunu alaya ghair mansukha, kwa maana hiyo hii aya haijafutwa. Wa yakunu maana qawluhu ta'ala wa ala alladhina yutiquna ay wa ala alladhina yaqdiruna ala sawm, na wale wanaoweza kufunga maa shiddati wal mashaqqa, lakini wanafunga kwa shida na tabu. Wa yuayidu qira'at yutawiqunahu, na hata ile qiraa ya yutawiqunahu baada ya yatuqunahu ay yukallifunahu ma'a almashaqqa. Kwa hiyo ile riwaya imezidi kuipa hoja. Kiufupi, shekhe anaunga mkono kauli hiyo inayosema kuwa hii si mansukha. Tumefahamiana eh? Naam. Wallahu a'lam wa sallallahu wasallam wa baraka ala Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Naam, kuna swali?
Shekhe, hapo kuna watu wazima wanakuwa kufunga wanatakiwa watoe fidia.
Naam.
Je, mtu mzima lakini sio makamu wa miaka mingi, lakini kafa na mwezi mtukufu Ramadhani, je, huyo atatoa fidia au ndo kushakuja pale?
Hebu uliza tena swala.
Huyu ni mtu mzima lakini ni makamu tu, miaka 30 au 40, lakini ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani Mwenyezi Mungu akamhitaji na akafa. Je, huyu kwa Ramadhani zibakia atoe fidia?
Siku zilizobakia,
Kwa sababu Ramadhani kumalizika.
yani mfano kafa mwezi 20 Ramadhani, huku mwanzo alifunga kote,
Huko mwanzo alifunga zile zilizobakia zile.
Hazibakia na utamsalia pia. Mtu aliyekufa ndio kishakufa hadi shekhe. Aliyekufa kwa kitu cha mbele si wajibu kwake yeye tena. Yeye wajibu kama huku nyuma alikuwa kuna siku hajafunga, lakini ukisema kama zote alifunga, kwa hiyo huyu hakuna wajibu kule kwake. Naam, salam.
Safari inakuwa kama siku ngapi? Kama kula njiani, safari inakuwa ni siku ngapi?
Kwa muda wote wa safari atakaokuwa safarini.
Kama siku moja au siku moja.
Sasa hapa wanazuoni wamechukulia masafa. Haya masafa ndio wanaozingatia, na kwa sasa hivi wanataja masafa. Kinyume cha hivyo, hofu itakuja kuwa hata hicho kitu safari kitakuwa hakiko tena. Kwa hiyo wanachozingatia hapo wanazuoni ni masafa. Sawa eh? Kwa hiyo ikiwa wewe mfano unakwenda mikoani na mkoa unaokwenda haupungui kilomita hizo, sawa eh? Kwa hiyo tayari umeshaingia kwenye safari. Sawa eh? Sasa ziko kauli nyingine zilizosema kiwango kidogo chini ya hapo.
Ambazo inawezekana ikawa ni safari pia. Yaani mfano kutoka hapa mpaka Dar es Salaam hazifiki kilomita 85. Sio, umenifahamu eh? Hapa mpaka Dar es Salaam hazifiki kilomita 85. Ni maili 25, si maili 20 na ngapi sio.
Kama unasema.
Na Pemba imezidi kidogo tu. Yaani imezidi kama maili 4, si maili ngapi? Kidogo tu kilichozidi. Sio, umenifahamu eh? Lakini zote zinahesabika ni safari. Kwa sababu kinachozingatiwa pale pia, miongoni mwa vitu vinavyozingatiwa ni mashaka yanayopatikana ndani yake. Ijapokuwa imetajwa safar, sawa eh? Lakini safar ni ishara au ni ya ile shida inayoipata mtu. Sijui tufahamiana. Na kuwa maeneo yale yanayokwenda mtu yuko mbali na watu wake na ameshatoka katika maeneo ya watu wake, ijapokuwa masafa anaona kama ni madogo, hajafikia kilomita zile, na pia yako kwenye masafa ya wanazuoni. Umenifahamu eh?
Mtu aliyekufa akawa ameanza ya funga, anatakiwa alipize au
Mtu aliye
kama mwenye Ramadhani, miongoni mwa baadhi ya kuzuia kufunga kwa nia kwamba alikuwa anakuja kulipa
ndo alipiwe. Hapo tena wanakhtalifiana wanazuoni, pengine labda tuizungumza huko mbele, je, afungiwe au atolewe fidia? Naam.
Sawa safara fi Ramadhan qada'uha siyamuhu au aftar.
Samahu, so siyamahu, samahu au aftara. Hiyo ni kauli nyingine waliosema wanazuoni ambayo ameivunja Sheikh, amesema haina nguvu. Yani iko kauli inayosema madamu amesafiri yeye atalipa tu, yani kitendo kile cha kuwa yeye amesafiri kishatosha kuwa yeye aje alipe tu baadaye. Ushalifahamu wewe? Ukifunga au kila wewe utakuja kulipa tu, ndio hiyo alokusudia, lakini ni kauli iliyokuwa haina nguvu.
Kwa hivyo ilivunjwa hii ni ile kauli inasema kwamba hakuna hiari, ikiwa atakuwa hali inakuruhusu na kwa kufunga kuendelea.
Umenifahamu? Hiyo ndio iliyovunjwa hasa. Zile nyingine zipo, sio kwa hazipo, isipokuwa ipo kauli rajih, kauli yenye nguvu zaidi. Umenifahamu? Yaani hiyo kauli ikajaribu kuivunja kwa bwana, hiyo haisemi ila aliyekuwa jahil au muanid, tuseme. Umenifahamu eh? Yaani kauli yeye alimeonyesha kuwa inaenda kinyume na tafsiri ya lugha ya aya, na akasema haina mashiko, na anayekataa tafsiri sahihi ya lugha huyo atakuwa ni jahil. Na sisi tukaongezea tukasema au muanid au jahid, inawezekana akawa mkorofi tu, ataki tu. Naam, sawa, atakapokuja kupata wepesi ndio atafanya. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Inatokezea hayo kwa mwanamke. Kwanza mwanamke kwa sababu ya kunyonyesha, na hasa katika masuala ya kiafya, kama atafunga mfululizo, basi vile vile atamdhikisha yule mtoto, sio? Umenifahamu? Kwa hiyo mfano mtu katika alipokuwa na mimba labda mwezi wa 8 ndio imekuja ile funga ya Ramadhani mfano, sasa yeye hawezi kufunga, sio? Umenifahamu? Na baada ya kumaliza tu ile Ramadhani, yeye kishakuwa kwenye mwezi wa 9, baada ya hapo akajifungua, na baada ya kujifungua hali yake haikuwa nzuri ya afya bado, pamepita miezi miwili au siku 40 kwa uchache, yuko kwenye nifasi, sawa eh? Baada ya kumaliza hapo kutoka kwenye nifasi amerejea kwa mumewe na hajakaa mwezi, mara mimba nyingine hiyo, na yeye mimba zikianza tu anaanza Kutapika na hivi na vile. Sasa afanye nini? Ndio hana la kufanya, asubiri tu. Ikivuta mimba ikapea kidogo, akafikia miezi 5 6, kama ana uwezo wa kufunga kidogo kidogo, leo kafunga afu kaacha, leo kesho kutwa kafunga, basi itakuwa uzuri kama ataweza. Sawa eh? Na ajisaidie, kwa sababu wakati mwingine inawezekana ukijibadilishia zile program za kula tu, basi inamsaidia kwa mtu mjamzito. Sawa eh? Yaani kuna watu wengine, mimi sijazoea kula alfajiri. Hujazoea nini shekhe? Wewe ni mgonjwa, na kwanza ni sunna kula daku. Sawa eh? Kwa hiyo unatakiwa wewe kama ni mume umshikilie, umwandalie ikiwezekana. Sawa eh? Tafutie maziwa, tafutie tende, tafutie vitu vizuri. Si lazima tena pale ukasonge ugali, ukatafute pilau, ukatafute vile vitu vitakavyokuwa vinatia nguvu kwenye mwili ndio vikapatikana wakati kama huu. Sawa eh? Kwa hiyo mtu akila ile saa 10 mfano alfajiri, akaamka pakaandaliwa akala, hata haijafika saa 11 kasorobo, yeye kishamaliza kisha kunywa maji kila kitu, anasubiria saa 11 kamili kwa ajili ya adhana ya alfajiri ili aswali. Hasa hapo hata akimaliza akisoma Qurani kidogo, akavuta nyuradi likachomoza jua, alafu akapumzika. Hata akishtuka ile saa 3 mfano asubuhi, aseme sasa ndio aanze kutafuta masuala maandalizi ya chai ya nini kwa ajili ya mumewe na watu na watoto, basi yeye atakuwa hajihisi njaa. Sijui umenifahamu eh? Atakuwa hajihisi njaa kwa sababu amekula saa 11 kasorobo amemaliza kula. Tumefahamiana eh? No. Ina hikma yake kubwa kwa watu waliokuwa wagonjwa kama hao wanaohitaji nguvu, sio ugonjwa wa maradhi, ugonjwa wa ujauzito mfano, na kwa watu ambao waliokuwa wana kazi nzito nzito za kubeba vitu vizito, sawa eh? Ni kazi zao juani na kubeba mizigo na hivi, atakiwa mtu ale uzuri aweze kufanya kazi zake, isiwe funga ndio sababu ya kukuzuia wewe kufanya ibada ya kutafuta riziki ya halali. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na ma 'allamtana zidna ilma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir li mashayikhina wa man 'allamana ta'allama minna waghfir li abaina wa ajdadina wa ummahatina wa dhawil huquq alayna man awsana bid-du'a wa man zalamnahu wa asana ilayhi wa hatat bi shabaqati qulubina. Allahumma ansur ikhwanana fi Falastin. Allahumma ansur ikhwanana fi Falastin. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا يا رب العالمين. اللهم أيدهم بتأييدك واحفظهم بحفظك ورعاهم برعايتك يا رب العالمين. اللهم زلزل الأرض تحت أقدام اليهود الغاصبين الحاقدين أعدائك أعداء الدين بعزتك يا عزيز يا رحيم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا. ربنا لا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. وصلى الله وسلم وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.